Karibu sana katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, ninaomba ubonyeze kitufe cha subscribe nami nakushukuru kwa hatua kubwa hiyo. Tumekuja kivingine leo, tumewaletea bonge la movie kutoka Nigeria linaitwa The New Girl. Kaa macho, kuwa tayari, tuianze movie yetu. Movie yetu inaanza katika jiji la Nigeria katika shule moja ya kitajiri ambapo tunaona wasichana watatu wakiongea na msichana mmoja. Amanda, Chiza pamoja na Kaila wanamshambulia mwanafunzi mwenzao juu ya mtandao wa TikTok na anawajibu vizuri kuwa hajahusika katika mtandao wa TikTok, hivyo wanaondoka.
Amanda anamrudisha fasta fasta na anamwambia
tunaenda kuhakikisha unateseka katika shule hii na inabidi uelewe, sawa? Na utaiona hii shule kama jehanamu. Na kabinti kingine anadakia, inatakiwa uelewe hilo, sawa?
Lakini aliwajibu kiujasiri,
sikuweka kivuli katika mtandao wa TikTok, kisha akaondoka.
Njoo hapa. Amanda alimrudisha kwa sababu hakuridhika. Kisa Chiza akampiga kofi, kamata hiyo,
na akamwambia takataka wewe. Then wakaondoka kwa madoido baada ya kumchapa kofi binti yule. Maskini binti aliongelea kwa uchungu tu, alafu baadaye akaenda kutoa taarifa ofisini. Kesho yake tunarudisha katika shule ile ya kitajiri ya Berkeley ambapo mzazi wake Amanda ameitwa, ambaye ni baba yake Amanda na anaitwa Mr. Henry. Headmistress anaanza kumsalimu kwanza, vipi nyumbani huko wazima wazima? Baba Amanda anazidi kumjibu kuwa Amanda anapata mahitaji yote nyumbani na kila kitu anachohitaji nyumbani kipo. Sasa nashangaa kwa taarifa hizi ambazo unazonipatia na hajawahi kunionyesha utovu wowote wa nidhamu. Headmistress anajibu ndiyo, ni kweli. Amanda ni mwanafunzi mwenye akili sana darasa, lakini sasa amegeuka kuwa na tabia mbaya
na hivyo kakosa maadili kabisa.
Na hii mimi nadhani inasababisha na marafiki zake ambao wana tabia mbaya pia. Babake Amanda alimsikiliza na akamuita Amanda, nini kinaendelea? Amanda alimjibu baba, ile ilikuwa ni utani tu baba, lakini tulivyomtania alichukulia serious. Okay, sawa. Headmistress alimwambia Mr. Harry, kama unavyojua shule yetu haivumilii unyanyasaji wowote ule, na hivyo Amanda tutakusitisha masomo kwa mwezi mmoja. He, mwezi mmoja baba, mimi hata sikumshika jamani. Kaa kimya. Headmaster alizidi kuambia suspension yako inaanza sasa hivi muda huu. Umempatia adhabu stahiki na nimeelewa vyote. Okay, sawa, tunajua umeelewa.
Amanda atapitwa na vipindi vyote vya darasani, lakini atavipata katika likizo hii msimu wa joto. Amanda akadakia, msimu wa joto? Baba, hebu liangalie hili.
Amanda kaa kimya.
Hivyo alikaa kimya na baba yake aliongea na headmistress. Madam, lazima niombe msamaha kutokana na tabia ya binti huyu. Kiukweli ni radhi. Na suspension hii sio tu adhabu kwake, bali ataipokea kikamilifu. Oh, sawa, kabla sijasahau, Amanda, inatakiwa uandike barua ya kuomba msamaha kwa msichana uliyemnyanyasa. Hakika madam atafanya, alijibu Mr. Henry. Baada ya hapo madam alimshukuru kwa kupoteza muda wao kuwa pale, na hivyo walinyanyuka na wakaondoka kwenda nyumbani. Kama hujaelewa kwa nini Amanda ana kesi ofisini, ni kwa sababu ya kumpiga kofi yule binti mwanzo wa picha pale, ambapo sio yeye alimpiga kofi, bali aliyempiga kofi alikuwa ni rafiki yake anaitwa Chiza. Hivyo amesingiziwa kesi ofisini. Picha yetu inatupa tena Amanda na babake wako kwenye gari, ambapo Amanda anamwambia dadi, anamuita mara tatu. Babake hajibu. Mimi siwezi kusoma wakati wa likizo. Wewe unakumbuka ulituahidi kwamba tutaenda London kwa wakati huu wa likizo? Baba akamwambia haiwezi kutokea hiyo kabisa. Hatuendi likizo. Kwa nini? Hakuna cha lakini, hakuna cha lakini, hatuendi. Kwa hiyo unyanyasaji ndio tabia yako eh? Naambie baba, mimi sikufanya chochote. Usingetakiwa kunyanyua mkono wako. Mdomo wako ndio unaokufanya uwe na hatia kama mtu aliyefanya kile kitendo. Amanda alimjibu, baba, hivi ndivyo wasichana huwa tunaongea? Sijakufunza kuwa binti ambaye unaongea kwa sauti ya juu na kukaripia mbele ya mzazi wako, na hata haujutii wala kuomba msamaha kwa yote uliyoyatenda. Alijibu, baba nisamehe. Tafadhali baba, unaweza kuweka safari ya London msimu wa joto? Tafadhali baba. Alimjibu kuwa safari ya msimu wa joto imehairishwa, kwa hiyo hawatoenda London. Amanda aliamaki, mimi nitaenda. Mr. Henshaw ambao ni baba yake aliamua akae kimya tu, maana aliona hichi kichwa ni kibovu, ngoja nikifikishe nyumbani basi. Sini yetu inatoa kule mjini na inatupeleka huku kijijini ambapo tunamuona huyu mwalimu anaitwa Master Kali. Ni mwalimu katika shule moja inaitwa Prince Memorial High School. Baada ya hapo tunamuona mama fulani ambaye yuko na kijana wake anaitwa TK wakiwa wanafanya biashara za kuuza vyakula. Mamake TK anamuomba TK aende nyumbani, lakini TK alimwambia nilifikiri leo nikusaidie kuuza maana mimi nina kipaji na ujuzi mzuri sana wa kuuza. Mamake TK anakataa na anamwambia hivi unaweza kwenda nyumbani kujiandaa uende shule eh? Kajiandae uende shule huko na usinifanye nirudie maneno yangu. Baada ya hapo tunamwona Mr. Kali amefika katika kijiwe
Cha mama ntilie, na Tiki anaonekana hamkubali kabisa kwa sababu huwa anamzingua shuleni. Mama yake anamsifia Master Kali kuwa ameleta bahati sana. Master Kali anasema kwamba ai, bahati mimi ni kitu kwangu, ni lifestyle yangu ya bahati, na hivyo huwa ana bahati. Hivyo anacheka pale na anamwambia wewe huwezi kumsalimia mwalimu wako eh? Msalimie bana. Eh? Msalimie, namjua huyo, namjua huyo, naweza kumhendo shuleni maana ni mtoto mtukutu. Ah, shikamoo mwalimu, anamsalimia. Okay, marahaba, hujambo. Tukusaidie nini Master Kali? Mimi ninaomba wali maharage, nyama, mboga mboga kwa pembeni, pia na kuku kama ipo. Okay, natumai mteja wangu leo umekuja na pesa eh? Hapana, sijaja na pesa. Vipi? Unataka uninyime chakula? Eh? Hapana, mimi siwezi kunyima chakula. Okay, unajua sisi wafanyakazi mshahara huwa ni mdogo kama unavyojua walimu, lakini usijali, mimi ni Master Kali na njia nyingi nyingi sana za kupata pesa. Ah, okay, mamake alimkubalia pale akampakulia chakula ampe ambacho alichokuwa amehitaji. Baada ya hapo tunapelekwa katika shule ya Prince Memorial High School ambapo iko huko kijijini. Tunamwona Tiki akiwa na marafiki zake wakiwa wanacheza kamari darasani shuleni. Na hivyo ni shughuli zao za kila siku kwa sababu huyu TK ni mtukutu sana hapa shuleni, na muda wa kengele ikifika baada ya break kuisha, hivyo wote hutawanyika moja kwa moja na kila mtu anaenda darasani kwake. Baada ya kutoka shule huenda katika PS Games ili kucheza pia kwa ajili ya ushindani, na ni mtabe sana, na hivyo hushinda na kuchukua mtonyo kwa ajili ya kujiendeleza katika maisha yake pamoja na genge lake. Baadaye wakiwa njiani pia huenda mtaani kwenda kuhaso na anabadili mavazi yake ili asionekane mwanafunzi mtaani. Ni kijana ambaye anapambania maisha yake, pia anapambania familia yake. Ni kijana pia ambaye anajua maisha mtaani kabla hajamaliza, na hivyo pesa yote atakayopata anapeleka nyumbani na pia kujistiri naye pia. Sini nyingine tena inatupeleka nyumbani kwa TK ambapo mdogo wake TK huyu hapa, mama yake anafika nyumbani na anampokea vizuri, anamwambia kaniletee maji ya kunywa, anamletea. Mama anakunywa, then anamuulizia TK hivi yuko wapi? Mdogo wake anasema hajui na hajafika mpaka sasa hivi. He? Hebu nipe simu yako nimpigie. Ah mama, si una simu yako? Hebu chukua simu yako afu mpigie. Ah okay, sawa, hamna shida. Alimpigia TK kwa kutumia simu yake. The number you're calling is not reachable. Huyu mtoto ataniua huyu. Akamuuliza mdogo wake, umemwona TK shuleni? Ah, mimi hatusomi naye darasa moja. Kwani nani hajui kwamba usoma naye darasa moja? Umemwona TK shuleni? Ah, hapana, sijamuona. Huyu mtoto ataniua, hebu nimpigie tena. Alimpigia tena, lakini kumbe TK alikuwa karibu na hivyo alifika nyumbani. Kabla akijaendelea alimuuliza, ulikuwa wapi? Nilikuwa shule. Shule saa 8 nilikuwa na project. Project gani huo muda huu? Ngoja nimpigie mwalimu wako. Wewe ina maana mama huniamini eh? Huniamini? Naambie unatoka wapi? Sawa mama, nitakwambia. Mimi na rafiki yangu Eneka tumetoka mtaani kutafuta, na kidogo tulichopata ni hichi hapa mama. Mama walivyoona maokoto akatae, ha, mbele ya maokoto alichukua, lakini alishangaa sana. Umezipata wapi hizi hela? Umezipata wapi hizi hela? Lakini mama, si nimekuambia kwamba nimehaso. Niambie ukweli, umezipata wapi hizi hela? Umeiba eh? Ah mama, hawezi kuiba huyo. Sasa niambie umezipata wapi hela kama hujaiba? Mama, nimekuambia nimezitafuta. Oh, umezitafuta mtaani eh? Kupambana mtaani sio kazi itakao kufanya wewe upate kiasi hichi cha pesa. Sasa niambie kazi gani wewe unaotaka kufanya? Kwenda shule? Hapana. Kuleta matokeo mazuri? Hapana. Wewe tu ni kwenda mtaani kuhaso, sijui kuhaso huko, kupambana nini. Mama, elewa shule sio kila kitu. Funga mdomo wewe. Okay, sawa. Na baba kwenda huko shule kote, nini ametimiza maendeleo ya familia? Mama alichukua ndala akamponda nayo. Tiki alimjibu mama yake, muda wote ambao ningekuwa shule, sasa hivi ningekuwa sokoni na pambana. Na ni nini mahusiano kati ya biashara na shule? Mama yake akamwangalia kisha akasema, kuongea nami hivyo tena kutakufanya nichukue maiti yako nitume kwa ndugu wa baba yako. Tiki kusikia maneno yale aliondoka kwa hasira akaingia ndani. Mungu wangu, kimempata nini huyu mwanangu? Yaani bora baba yake angekuwepo mzima. Ha? Bora hata umwache. Nimwache? Kati yangu mimi na yeye nani ni mzazi? Basi mama aliendelea kulalamika maneno kede kede mengi zaidi. Baadaye tunarudishwa katika familia ya kitajiri ambapo tunamuona Amanda akiwa anaongea video call na marafiki zake wawili ambaye ni Kaila pamoja na Chiza wakipiga stori mbalimbali. Na hivyo marafiki zake wanamcheka kwa kupata adhabu ile ambayo amepewa na headmistress, Na wanamwambia vipi, umepata adhabu gani? Adhabu kali ya kunyanyaswa? Anasema hapana, sijapata adhabu kali na nimepewa likizo ya muda mfupi, kwa hiyo nitakuwa hapa. Baada ya kumaliza kupiga simu, then akatulia, akafikiria, akaamua muite baba yake ili aende akaongee naye. Baba, baba, hamjajadiliana kuhusiana na adhabu yangu, kwa sababu marafiki zangu wamepewa wiki 2 tu, lakini mimi nimepewa mwezi mmoja. Baba, hii sio haki. Uko sahihi, sio haki kabisa. Ndiyo baba, ungetakiwa utoe kitu au pesa. Kweli eh? Ndiyo baba. Amanda, ndio hivi huwa unafikiria? Ndiyo baba, mkuu wa shule amekuchezea mchezo hiyo, lakini naona kama vile unaweza kufix hilo. Oh, uko sahihi, nadhani naweza kulifiksi. Kweli baba? Ndiyo. Okay, thank you baba, nashukuru sana. Basi Amanda hapo alitoka na furaha kweli baada ya kuona anaweza kufix hilo tatizo kiasi kwamba ile punishment au adhabu ipunguzwe na yeye. Baada ya usiku huo tunaona kumekucha na hapo tunamuona Amanda, then babake anakuja katika chumba cha Amanda, ameleta mavazi maalum. Baba, ungetakiwa ugonge mlango. Amka. Bado nimelala baba bana. Amanda, amka. Baba, huu ni uvamizi wa faragha. Vaa hizo nguo. Nini? Unanihamisha shule? Zaidi ya hayo nguo hii imeonekana imetumika. Amanda, naongea mara moja katika nyumba hii, la sivyo utaona upande wangu ambao hujawahi kuona kabla. Sasa basi, vaa nguo. Amanda aliamka kwa hasira akaenda kufunga mlango. Baadaye mama yake aliamua kuja kwenye chumba ili kujua kuna nini. Mama, inabidi uongee na baba. Kwa nini anibadilisha shule? Kwa nini baba amezidi? Habari za asubuhi Amanda. Yaani Amanda hadi alisahau kumsalimia mama yake. Shikamoo mama. Huyu mama sio mama yake Amanda. Mama yake Amanda alifariki, hivyo huyu mama ni mama yake wa kambo wa Amanda, lakini ana upendo sana katika familia hii na ana upendo wa dhati kwa mume wake pamoja na mtoto huyu Amanda, kama vile mtoto wake wa kumzaa. Baba hawezi nibadilisha shule, nina maisha yote, nina marafiki, hawezi akaamka asubuhi na kugeuza maisha yangu juu chini. Amanda alilalamika kweli kweli, lakini mama yake alimwambia hebu kaa chini kwanza, unajua babako anasikitishwa sana. Sikufanya chochote mimi. Okay, nilifanya, lakini mimi hata sikumshika, badala yake yeye ndiye aliyeanzisha ugomvi. Kwa hiyo alikuaibisha TikTok, ndio nimesikia hivyo. Ukaona haitoshi ukaamua umshambulie mbele ya kadamnasi. Sio mimi, Chiza ndio aliyempiga Amanda, si ulikuwepo na haukukataa? Ulimnyanyasa yule binti na unatakiwa ulione hili na uchukue wajibu kwa vitendo vyako, maana tunakutegemea wewe na sio Chiza wala Kaila. Lakini mama, unajua kuwa Chiza na Kaila ndio waliompiga haswa na umepata suspension wiki 2 tu. Mama, hiyo sio haki. Amanda, samahani mama kwa kusema kwa ukali. Ingetakiwa useme haya yote kwa watu sahihi. Okay, nitafanya vizuri. Nakuomba pia uongee na baba, nitaongea naye. Asante sana mama. Baada ya mama kuongea na mtoto wake, Amanda anaridhika kidogo na hivyo anaanza kukunja kunja nguo. Tukirudi kwa baba na mama, mama anajitahidi kumshawishi mumewe na kumuuliza kuhusiana na kuahirisha mpango wake na aende kumsaidia ili aishe. Lakini baba anasema hapana, siwezi, maana yeye anafikiri mimi naweza kwenda kutoa hongo kwa ajili ya yeye kumtoa katika makosa yale. Hapana, siwezi. Akamuuliza, hivi bebi, unachokifanya ndio kitampa funzo maishani? Akamjibu ndio. Na kwa staili hii hajui dhabihu ambayo tumejitolea kwa ajili yake ili kumpa maisha mazuri na kumweka katika mazingira mazuri. Hivyo wacha nimpe funzo hili ili aende akajifunze huko aendako katika shule, na hamna namna ya kufanya, inabidi iwe hivyo. Basi mke wake alikubali na alimwambia basi haina shida mme wangu. Tunarudi huku Uswahilini ambapo tunamuona Mama Tike akitoka ili kujiandaa kwenda kuuza chakula kama biashara yake ya kila siku, na tunamuona Tike anatoka nje hajavaa vizuri, hivyo anamlalamikia, bana wewe unaendaje hivyo, unafanana kama panya kama muhuni, ndio uvae vizuri mwanangu, mbona hujipendi eh? Mama, kwani lazima kuvaa? Hebu vaa vizuri bana, nitakiwa uvae hivi, nyosha kola vizuri, funga vifungo, chomekea mkanda, weka vizuri. Alafu mbona ni kitu simple tu na unafanya kwa muda mfupi eh? Hebu nenda ukiwa angalau umevaa vizuri, uonekane vizuri, kijana mtanashati, soma vizuri kwa mwanangu, na masomo mema. Hivyo ndio alivyomuaga mwanae baada ya kumrekebisha. Ah, huyu mwanangu, basi. Okay, ngoja niendelee na jukumu langu. Tunarudi kwa mzazi wa Amanda akiwa na Amanda kwenye gari, wanaelekea katika shule ya Prince Memorial. Labda nikujuze tu mtazamaji, kwa nini anampeleka katika shule ya Prince Memorial ambapo ipo Uswahilini kabisa, ndani ndani karibu na vijijini huko. Ni kwa sababu anampeleka shule ambayo ina maisha magumu ili ajifunze kwa tabia ambayo ameifanya katika ile shule ya Berkeley ya kitajiri.
Kiasi kwamba akitoka tu huku maisha atakayokuwa amepitia katika shule hiyo atapata kujifunza somo fulani kuhusu maisha. Kwa asijue kwamba maisha ni utajiri tu na kuishi kwa raha, bali kuna watu wanahangaika wanapokuwa wanasoma shule ambazo hawana uhuru nazo. Kwa hiyo ndio maana nataka ampeleke kule akajifunze zaidi. Amanda anamuuliza babake wakiwa kwenye gari, hivi tunaenda wapi? Babake anasema kumbe kuna mtu ananiongelesha. Ndio nauliza tunaenda wapi baba, niko serious. Anamjibu kwamba vumilia, tutafika tu sehemu tunapoenda, we vumilia. Baba, mbona naona kama vile tunazidi kwenda, afu hii sehemu tunayoenda sio salama, tunaweza kutekwa hata hapa hapa. Babake anamwambia kwa hiyo baba, hii sio haki bana, sio haki. Anazidi kumwongelesha babake, akaamua akae kimya tu, maana hichi ni kichwa kibovu. Tunarudi katika shule hii ya Prince Memorial High School, tunamuona Master Kali amewapa adhabu wanafunzi fulani. Konye ndio ambao hamvai socks kwa makusudi baada ya shule kutoa onyo. Hamjui kwamba mkivaa socks mtapendeza? Okay sawa, hiyo sio shida kwangu. Nina socks hapa ambayo inagharimu naira 500. Sasa mchague, mnatoa hela naira 500 au ni wachape viboko 12 au ni kwa mwalimu mkuu Mr. Ayodeji kutoa taarifa hii. Chali mmoja aliinuka na akasema, Mr. Kali, hatuna hiyo naira 500.
Unasema
Hatuna hiyo naira 500. Okay, mi sio mtu mbaya sana. Basi nipeni naira 400. Kwa hiyo tunaona huyu mwalimu anapenda sana hongo pindi anapotoa adhabu zake ili akusamehe. Uwanja ule ule ambapo anatoa adhabu, baba yake Amanda pamoja na Amanda wanatua na gari.
Baba anasema, Amanda, hii ni shule yako mpya.
Nini? Baba, naona unanitania. Hivi inaonekana kama mchekeshaji eh? Baba, huoni huu ni mtego wa kifo? Mahali hapa kukaa ni aibu sana baba. Angalia baba, kama unanifunza somo tayari nimeshaelewa na ninakuomba msamaha. Tafadhali tunaweza kwenda nyumbani? Na pia nataka nivue nguo hizi. Hivi unadhani huu ni utani ambao unaotengeneza kwenye mtandao wako wa TikTok? Eh? Nimekuambia hii ni shule yako mpya na sio kwamba nakupa somo. Hii ni uhalisia wa shule yako mpya. Okay baba, nimeshakuelewa, lakini usiniache sehemu ya kutupia takataka. Baba yake alicheka kidogo alafu akamwambia kwamba hiyo ndio sehemu ambapo yeye amesomea, sehemu ya kutupia takataka. Na hivyo mtoto wake inabidi afate nyao zile zile kama alizopita baba yake akapata mafanikio. Amanda alizidi kulalamika, baba, ukiniacha hapa akili yangu haitokuwa sawa na sidhani kama naweza kuishi hapa. Babake alimwambia Amanda, utaishi kama uliweza kumnyanyasa yule binti kule na haukumwomba hata msamaha, basi hapa unaweza kuishi. Hivyo ushuke kwenye gari, mwalimu mkuu wako anakusubiri, twende. Lakini baba, hutaki kushuka eh? Hamna shida, okay. Akaamua kushuka baba yake na akaenda upande wa pili akamtoa kwa nguvu, toka, shika na begi lako. Na hivyo Mr. Henry Henshaw akaondoka, ambaye ni babake Amanda, akaondoa gari na Amanda akabaki peke yake. Da, shule gani hii jamani? I say, hata sielewelewi, ni kijijini. Yani sijui kwa nini tu baba kanileta hapa. Chiza ananipigia. I say alipigiwa na rafiki yake anaitwa Chiza na hivyo hakuipokea, akaona du, wakimwona katika mazingira hayo ambayo ni ya kijijini watamshangaa na watamcheka, na hivyo akasema sitawaambia marafiki zangu kuhusu hili. Na hapo ndio tunafikia tamati ya episode 1. Tukutane katika episode 2, tutajua kwamba ameletwa katika hiyo shule kufanya nini na inakuweje mazingira hapo shule, atayahandle vipi, ataishije hapo shule kama alivyokuwa anasema. Episode 2 ya series ya The New Girl ipo. Comment hapo chini kama utahitaji niendelee kuposti au nibadilishe maudhui. Usisahau pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii ili wengine wapate kujifunza.